Tuingie sehemu ya pili ya country living. Mnavyoona wapendwa, hili ni tunda japo halijakuwa, na mkiangalia vizuri pale kwenda juzi, kama kamera yangu itarekodi vizuri, lishaanza kusaja. Acha ni zoom nione kama mtaona vizuri. Sidhani kama litaonekana vizuri vile, lakini hili ni tunda, na ajabu zaidi limemea kwa njia. Narudia tena, msije mkachanganya. Hili ni tunda limemea kwa njia, na ukiangalia kando hapo, hilo ni shamba la mtu. Labda tuhakikishe chenye ninasema. Ukiangalia hivi, hiyo ni njia, na huu ni mpaka, hauna mtu, ni njia. Tunda lenyewe limemea kwa njia. Alafu niambie jamani, nikae mjini kweli mpaka matunda yanamea kwa njia, eti nikae mjini Nairobi? Ah, mwanangu, hii haiwezekani bana. Niache ila yote yenye Mungu ameweka mpaka kwa njia yani. Huko nahangaika na kuteseka teseka, sijui kanunua unga sijui zenyewe ziko na toxin, sielewi sijui nini na nini, ukienda kusaga sijui mahindi yenyewe ni GMO. Afadhali uje shambani ukalime chenye unajua mwenyewe. Hiki kipo sahihi yani. Kipo sahihi. Tunaendelea kuona mandhari ya country living yalivyo mazuri. So hilo ni tunda. Hilo ni tunda. Japo jina limenitoka kidogo, nikikumbuka nitawaelezea ni tunda gani haswa hili. Hayo ni maji ya kunywa unavyoangalia, yako freshi kabisa yani. Yanatoka kwenye ardhi, sio ya chupa tunakunywa chupa yana makemikali yana mpaka expire date. Hayo maji yako freshi. Tuko sehemu nyingine ya country living hivi ninavyoongea naelekea nyumbani. Mkiangalia mandhari yako freshi kabisa. Ukiangalia hivyo utaona mandugu zetu kule wakichunga ng'ombe, na mkiangalia hivyo pia tena utaona viazi. Tumebarikiwa huku viazi. Nyumbani ni Moro by the way, ninazungumza na nyinyi huko YouTube. Na ukiangalia huko utaona hayo ni mahindi. Wapendwa, hayo ndiyo mandhari. Hayo ndiyo mandhari mazuri tu. Huo moshi unauona pale, sitofika pale. Hayo ni makaa yanachomwa, makaa chako yanachomwa hapo. Hivi naongea sasa hivi naelekea nyumbani, nimetoka kwingine huko juu. Hiyo video ya sehemu ya kwanza hapo. Sasa hii naongea, hii ni njia naelekea nyumbani, na mkiangalia pia tu ni same same, tumezungukwa tu na miti. Mkiangalia hiyo ni njia, ni miti, na huku ukiangalia utaona mahindi ambayo yako karibu kutolewa kwa shamba. Mungu katubariki na mahindi. Na ukiangalia hapa hivi, yani nikitembea tu hivi, kuna madawa za asili nyingi sana kama mnavyoona hii. Hii ni dawa hii. Hii ni dawa ya asili hii. Ni dawa ya asili. Inasaidia homa, tumbo na mengine mengi tu. Ukiangalia tu hivyo. Yaani tunatembea tukikanyaga madawa, lakini ajabu zaidi tunakimbia chemistry kununua dawa. Inahuzunisha sana. Yaani hiyo inahuzunisha sana wapendwa, lakini narudia nikisema ni vizuri tuje country living. Mandhari yako poa kabisa. Mnavyoona hiyo ni miti. Naelekea nyumbani tu hivi. Nikifika sasa nyumbani nawaelezea vizuri ni nini na nini kiko huko, tupate kuona. Ndio tukaangalia hii video, utaburudika tu na utashangaa, kumbe Mungu kuna sehemu ambayo amehifadhi watu wake, watakimbia wakati mnyama atakapotawala. Yani manake anatawala kipindi cha pili, na ninapoongea kutawala naongea Sunday law. Mnavyoangalia hivi, hii ni njia ya kuteremka kwenda nyumbani, na huo wote ni msitu. Huu ni msitu, kando yangu huu ni msitu, na huu ni msitu. Utajiuliza, kwani nyinyi si waoga huku hakuna wanyama msituni?
Huku hata kupata nyoka ni muujiza. Na nirudie nikwambie, ninaishi sehemu za Molo. Kupata nyoka ni muujiza mkubwa tu. Sio rahisi upate nyoka huko. Maana huko ni sehemu baridi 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 hivi. So ukiangalia pia tena, hayo ni maua. Na ukiangalia kidogo tena utaona maji ya mto. Acha tufuke tuende ng'ambo. Sasa niko nyumbani kwenyewe sasa. Ndo hiyo. Ndo hiyo yenyewe. Ndo hiyo yenyewe. Njia ndo hiyo. Ndo hiyo njia yenyewe. Nikielekea nyumbani. Na labda niwaambie tena, ili ni tunda. Ili ni tunda la kiasili. Sijui kama naweza pata yenye imezaa. Ah, ndo hii basi, Bwana pewe sifa. Ndo hii. Ili ni tunda la kiasili. Unavyoliona hivyo, ili ni tunda hili. Ni mege. Unavyoliangalia ni tunda la kiasili kabisa. Mungu ametubariki. Ametubariki, akatubariki na akatubariki na akatubariki. Mbona nisimwambie asante Mungu? Itakuwaje vigumu? As you look, ni mandhari mazuri tu. Acha tuingie ndani nikuonyeshe mboga tena. Hilo ni papai tuliliona huko juu. Yuko kando yake huko juu. Sijui kama inaonekana vizuri. Hiyo ni avocado. Tunaingia hivi. Tunaingia polepole, acha tufike ndani tuone ni nini na nini kiko huko. Na niwaelezee pia, hii imebeba ujumbe mara ngapi? Mara mbili. Hii naongea hii. Hii na ambayo nimeshika hii. Hii ni dawa ya kuosha damu na pia ni mboga. Hili pia ni tunda lingine, nadhani mnalijua, linaitwa plums. Ndo bado yanazaa. Na ajabu pia tena, hili ni tunda tena la kiasili mnavyoliona hivi, ndo bado yanazaa hivyo unavyoona hayo, ndo bado yanazaa. Ukiangalia tu hivyo kiumbali, sijui kama video inaonekana vizuri, utayaona hayo ni matunda. Na ukiangalia tu hapa hivi utaona kuna yenye na imeiva iva kidogo imeanguka. Ndio hiyo. Hiyo ni mboga. Hiyo pia tuliona kipindi cha kwanza pale juu. Ukiangalia hiyo ni mboga. Sasa humu ndo nyumbani ambako tulikuwa tunaishi. Hiyo nyumba hiyo unaiona hiyo. Hiyo nyumba unaiona hiyo. Najua wengi mtacheka lakini mtanielewa baadaye nazungumza nini. Na watu ambao watakao nielewa ni wana matengenezo wenye wamesoma vitabu vya roho ya unabii. Na mkiangalia hayo ni managu mnavyoyaona, yameoteshwa kiasili yani. Mkiweza angalia, hii ni mbolea. Hii ni mbolea hii mnafungalia hii. Si mbolea ya dukani. Hapa tumeweka mbolea ya ng'ombe, kondoo na kuku. Vyote tumechanganya kwa pamoja. Ndio maana mnaona yana afya tu hivyo. Unaweza fikiria yanapulisiwa dawa kila siku, lakini si dawa. Acha tuende upande mwingine hivi. Country living. Raha iliyoje. Ukiangalia, this is my favorite mboga. Yaani ukipenda sagaa, hiyo ni sagaa. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Anameesha mboga makundi makundi kwa ajili ya mwanadamu. Ukiangalia tu hivi. Alafu wewe unaenda kushika kuku au ng'ombe unamchinja. To be honest, hiyo ni spinach. Iangalie mandhari yalivyo fresh kabisa. Hiyo ni spinach. Hiyo ni spinach. Yaani iko green, unaweza fikiria inapulisiwa madawa kila siku, lakini si madawa. Imeoteshwa kiasili. Kwa wenye mtaangalia hapa, mnaona hii ni samadi ya ng'ombe hii. Na hizi ni sagaa, bado zingine ziko changa. Na sasa hapa Tuko na sukuma. Hiyo ni sukuma, mkiangalia hivyo ni sukuma, mnavyoangalia tu hivyo. Na mkiangalia huko kwingine huko tuone hiyo ni miti. Hiyo ni miti. Na hii ni mboga tu. Mnavyoona hiyo ni mboga. Na tumetoka huko juu kwingine nimeonyesha mboga, na hii ni mboga. Yaani kama ni mtu kuangalia video tu mwenyewe unajua tu kuwa huu mji ni mji wa mboga, si mji wa nyama. Nyama tumekatazwa, magonjwa ni mengi, ndio maana tumeambiwa tusile nyama. Unajua wengi wanauliza kwa nini tusile nyama? Magonjwa ni mengi, maana mwanadamu ameongeza maarifa mengi. Ukiongeza maarifa, anaongeza maarifa kwa wanyama. Wanavyosema siku hizi hatuangalii mwili, tunaangalia pesa. Wako tayari kabisa kuuza ng'ombe ambaye amegonjeka sokoni, kwa mujibu wa Ministry of Healing. Wanyama wengi wanaopelekwa sokoni, wengi ni wagonjwa. Huu ni mchicha. Huo ni mchicha. Ukiangalia tu hivyo, huu ni mchicha. Mchicha wenyewe hata mafuta. Unahitaji kitu tunaita chumvi peke yake, na unateremsha na maisha yanaenda. Hapo ukiangalia mpendwa, utaona hii mboga hii inaitwa nderema. Chakula kizuri sana, ndio hiyo imemea hiyo. Hamna mwanadamu ameipanda, imejimesha tu yenyewe. Yaani Mungu kaiweka hapo yani. Hiyo ni nderema hiyo unavyoiona hapo hivyo, hiyo ni nderema hiyo. Hiyo ni nderema ambao watu wengi hawapendi kuitumia. Ni nzuri sana hiyo kwa kiafya na inajali mwili wako. Acha tuelekee mtoni sasa. Hilo ni shamba letu hilo. Lolote unaliona hilo. Shamba letu hilo toka huko juu. Hilo lote unaliona hilo. Limeanzia mtoni likamalizia mtoni. Mnavyoona tukifika huko tutajionea mengi. Huyu ni mfugo. Kile nashukuru Mungu ni kwamba amenipa mali. Kwa hilo nashukuru, maana amesema tumiliki, na kuna kipindi itafika tutaviuza kwa sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Acha tusonge songe hivi, maana nimewaahidi tutaenda mtoni. Ni mto mkubwa, si mto mdogo, ni mto mkubwa. Tuende tukiangalia mandhari ya country living yalivyo mazuri. Ukiangalia hao ni mfugo wangu ambao Bwana amenibariki nao. Kiangalia hivyo ni mfugo wangu ambao Mungu amenibariki nao. Huyu ni ng'ombe, huyu ni kondoo. Ukimwona pale, huyo ni kondoo. Huyu ni ng'ombe wa pili, huyo ni wa tatu, wa nne tumemwona ndama pale juu. Na Bwana apewe sifa kwa kunimilikisha hizi vitu, manake sio kwa nguvu zangu, ni kwa uwezo wake. Sasa mtu anaweza akaniuliza utazifanyia aje? Na kushauri kasome kitabu cha Early Writing. Kinatuambia tufanye nini mifugo yetu wakati wa mwisho, kipindi kipi nafaa tufanye nini? Sasa tumefika kwa mto. Huu mto jina lake unaitwa Mang'ara. Unapouona ni mto mkubwa tu, japo umefunikwa funikwa, lakini cha ajabu zaidi, huu mto huo unafunja kingo zake. Na tunaposoma Biblia ni kitabu kile cha Mithali 8 fungu la 29 inasema kuwa ameipa mipaka. Pale kuna mpaka. Na ajabu zaidi, siku hizi mito inafunja kingo zao. Kwa nini? Tupo katika nyakati za mwisho. Kusoma kitabu kile ni cha Maranatha. Kitabu kile ni cha Maranatha 174.5. Nadhani utaelewa ni nini kinaendelea hapo. Floods, nini, magonjwa. Kasoma kitabu cha Last Day Events, utanielewa naongea nini.
Napoongea naongea na wana matengenezo na Mkristo yote ambaye anasikiza hii video. Haya mandhari yako safi kabisa. Ninavyoongea hivi sasa hivi niko mtoni. Japo mvua ilinyesha maji yameharibika haribika kidogo, lakini huu ni mto ambao nimeutumia kuogelea nikiwa kutoka udogo wangu. Udogo wangu nikiwa na miaka 5. Ukiangalia hiyo ni jirani hapo. Mandhari yako fresh kabisa yani. Unaangalia tu yani. Unajipa raha mwenyewe yani, unaangalia vile Mungu alipanga nature. Mungu ni wajabu sana. Vile alisema mpaka, ukiangalia mto mpaka wake ndio huo hapo hivyo. Na pia ndio huo hapa hivyo. Lakini huwa unafunja kingo zake. Na huwa unaua wanadamu pia na ng'ombe. Huwa unaua. Si ajabu, ndio maana nimesema msome Maranatha na msome Last Day Event na kusoma kitabu cha Isaya 24:4 mpaka 5 utaelewa ni nini ambacho kinaendelea katika dunia ambayo tunayoishi. Na ninasisitiza tena, country living. Mandhari yako poa. Sikiza tu hizo nyuni. Nyuni peke yake anawaambia hapa tuko fresh, sisi hatuhitaji kwenda huko mjini bana. Huko tunabaniwa. Tunakula visivyo stahili kuliwa. Ni fresh kabisa. Hao ni ng'ombe hao. Bwana apewe sifa. Alinibariki na ng'ombe, kanibariki na kondoo pale. So vyote ni Mungu apewe sifa kwa utukufu wake wote, maana si kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Na simbarikiwe wapendwa. Amina. Bwana awabariki sana. Na tukumbuke country living, tusije tukahubiri kitu ambacho hatukifanyi, na tutunze afya zetu. Tusome vitabu vya Roho ya Unabii na Biblia. Bwana apewe sifa. Amen.